Amen, amen. Na upana wote wa wewe kuinuliwa unapatikana ndani ya neno. Sawa? Kwa hiyo naomba ukasikie mafundisho, lakini hata ujue tu kuna kitu Mungu anatusemesha ulimwengu wa roho. Wageni wanapokuja, hasa mgeni mkubwa kama huyu, au wageni pia. Leo tuna kiongozi wa kitaifa hapa, yuko na sisi jana, yuko na sisi kesho, yuko na sisi Jumapili jioni, Jumapili asubuhi tuna ugeni huu. Nataka uone kwamba Mungu anatusemesha jambo ulimwengu wa roho. Kuna unabii fulani hivi kwa ajili yetu, sijui kama unaelewa. Amen. Wageni hawa sio hivi hivi, sio hivi hivi. Namtazama mchungaji Ignas na kiongozi wetu, sio hivi hivi. Kuna kitu kinaachiliwa kwenye anga hili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nitakuweka mkazo huo, wai kipindi cha mafundisho, na kesho Jumamosi. Usiseme leo Jumamosi, kesho Jumapili, njoo usikie. Amen, amen, amen. VRT, amen. Kwa heshima sasa mbele za Bwana, naomba usimame, kila mmoja simama kabisa, mshangilie Bwana anapokuja kiongozi wetu wa kitaifa na mnenaji wetu. Naomba mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi. Bwana anaishi, anamiliki. Haleluya. Katika jina la Yesu. Amen.
Makofi mengi ya shangwe. Najisikia vizuri mimi kuwa na mchungaji kama huyu mwenye upendo wa kipekee sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nanyenyekea sana baba mwangalizi wangu. Ni mwangalizi wangu. Kanisa letu la Tanzania Assemblies of God lina mfumo mzuri sana kwamba kila mtu anyenyekee kwa mwingine. Biblia inasema nyenyekeaneni ili muweze kuhudumiana. Umeelewa hiyo? Mimi Mungu amenipa neema kuongoza huduma kitaifa. Nikirudi kanisani niko chini ya mchungaji wangu huyu. Huyu ndio mchungaji wangu mimi. Bwana asifiwe. Ana uwezo wa kuniita njoo hapa, kaa chini, nipe maelezo kwa nini hichi hakiendi vizuri. Mimi nasema nisamehe baba mwangalizi. Umeona kanisa letu vile lilivyo zuri. Hebu tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya zawadi kubwa hii. Nilisema kabla sijamaliza uwe na namba ya mchungaji kichwani. Wangapi wamesha kariri? Sasa msipokariri, kesho pointi ya kwanza itakuwa ni kutaja namba ya mchungaji kichwani mpaka tuikariri, alafu ndio naenda pointi ya pili. Sasa unisaidie kesho tukomboe muda, uende uikariri nyumbani uje nayo hapa, ipo kichwani, si ndio? Tukimaliza hiyo tunaenda ya mama, sio? Alafu tukimaliza maombi tusema tunafanya nini? Tunafanya nini? Message ya kufanyaje? Ya namna gani? Mama wewe mbinguni una sehemu yako ya kukaa. Hebu tumpe Yesu makofi na vigelegele. Unatuma soda, yani sadaka ya kusema kuhani wa Mungu Bwana amekutumia, na mimi naunganisha na sadaka yangu hiyo. Sawa sawa, eh? Wangapi watafanya hivyo? Sio mpaka uwe na mamilioni. 500 ni sadaka, 1000 ni sadaka, 10,000 ni sadaka, ndio? Fanya hivyo na utabarikiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu, nakushukuru tena kwa wema wako tena jioni hii ya leo. Umetupa nafasi nzuri ya kipekee kuomba na kanisa lako siku ya 33 sasa. Ninakushukuru kwa mambo makubwa ambayo umeshayatenda katika ulimwengu wa roho. Na sasa Bwana, nakwenda kulileta neno lako la uzima kama vile ambavyo umeliweka ndani ya moyo wangu, ninaomba unitumie. Ninanyenyekea, ninashuka ili wewe peke yako uinuliwe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Msaidie kila mmoja anayekwenda kusikia neno hili, anayekwenda kusikia ujumbe huu. Bwana, ukaseme naye kipekee, na zaidi ya yote ukashuke kutuhudumia kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Kabla hujakaa, nimefurahi kumwona mama. Mungu akubariki sana mama yangu mzuri, ubarikiwe sana sana sana. Hongereni sana kwa kazi ya Mungu. Hongereni pia kwa ujenzi mzuri wa ghorofa. Yote ambayo mnayafanya ndani ya kanisa hili ni maajabu. Sisi ambao tulikuwepo hapa zamani tunajua ni maajabu. Aha. Ni maajabu.
Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na kadri mnavyoendelea kupamba nyumba ya Mungu, Mungu akawapambe na nyinyi, akapambe maisha yenu, akapambe biashara yenu, akawainue sana mpaka mshangae kwa utukufu wa Mungu wetu. Amen. Kaa sasa tuendelee pale kidogo ambako tulikuwa tumeacha jana, na leo pia tutakuwa na maombi, na hasa tutakuwa na maombezi maalum pia, na tutaomba tena pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo langu ambacho Mungu amenipa kusema na wewe kinasema ni majira yangu ya kurejeshewa, si ndio? Kwa wale mliokuwepo jana, tuliangalia tafsiri yake kwa neno, lakini tukaangalia tafsiri yake kwa sentensi ndogo ndogo. Na katika kitabu cha Joeli sura ya 2 mstari wa 25 na wa 26 hasa ndio ilikuwa andiko letu la msingi la somo letu. Lakini tuliangalia kwa makini funguo kama tano ambazo zinatupeleka kwenye hatua za kurejeshewa. Tukaona jambo la kwanza, lazima kufanya uchunguzi na upembuzi yakinifu juu ya maisha yetu. La pili ni moyo wa kunyenyekea uliovunjika wenye kumuhitaji Mungu, lakini unaokupelekea kwenye toba pia. Na tatu tukasema ni kwa habari ya kuwa na ufahamu mzuri juu ya eneo ambalo unatamani, ufahamu sahihi au ufahamu mzuri juu ya ile eneo ambalo Mungu anataka kukurejeshea. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na tulipotanua upana wa kurejesha, tuliona haturejeshi tu ambacho tumekipoteza. Tafsiri ya neno kurejesha ni kupewa pia haki yako ambayo hukuwahi kuipata, lakini ni haki yako sawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la nne tukasema uelewe na uamini uwezo wa Mungu katika kusaidia kwenye kurejesha, si ndio eh? Lakini tano nikasema kwenye urejesho lazima kuwekwa na sauti ya unabii kutoka kwa Mungu na mtumishi wake na madhabahu. Bwana asifiwe sana. Tuliishia hapo tukaomba. Leo nataka tuingie kwenye eneo ambalo litatupeleka mpaka siku ya Jumapili. Mambo muhimu ambayo yanaambatana na maombi ili kurejesha. Naomba uandike sasa hayo mambo muhimu ambayo tunayaambatanisha na maombi au yanaambatanishwa na maombi tunayoomba haya ili kupata urejesho kutoka kwa Mungu wetu aliye hai. Kwa maneno mengine, leo na kuingiza kwenye practical part. Ni nini sasa tunaunganisha ndani ya maombi na ni nini Mungu anafanya ndani ya maombi haya ili kuona yale ambayo tumetamani Bwana arejeshe katika maisha yetu yanarejea. Nitaongea na wewe mambo manne, lakini leo nitaanza na jambo la kwanza, kesho nitasema la pili, na ikiwezekana Jumapili nitamaliza mambo mawili makubwa, alafu tutamwomba Mungu tena kwa pamoja. Nitakuwa ni kwa namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo unapaswa tuliambatanishe nalo katikati ya maombi haya ni kumruhusu Roho Mtakatifu kutujaza tena. Bwana asifiwe sana. Ni kuruhusu Roho Mtakatifu kutujaza tena, kuwa na kiu huyu Roho wa Mungu aturejee tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuruhusu Roho Mtakatifu atujaze tena. Bwana asifiwe sana. Nitasoma maandiko mawili na wewe kuruhusu Roho wa Mungu aturejee sana. Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 37 mstari wa kwanza mpaka wa 4 na mstari wa 9 mpaka mstari wa 14. Kuna kitu Mungu anakizungumza hapa. Bwana asifiwe sana. Na tutasoma pia Ezekieli sura ya 47 kuanzia ule mstari wa kwanza, alafu nitaongea mambo machache kama manne hivi, alafu tutakwenda kuomba na kumaliza session ya leo. Kitabu cha Ezekieli sura ya 37 ni maono ya Mungu akimwonyesha Ezekieli kwa habari ya urejesho wa taifa lake. Ukianza kusoma mstari wa 36 pale Mungu anaongea mambo mengi sana, akiwa anaongea kama ishara ya urejesho. Umepata hapo? Na kijana mmoja anayeweza kusoma vizuri anaweza kunisaidia tukasoma akiwa na mic, kama yuko kule nyuma anaweza kasoma, au yuko hapo mbele anaweza kusoma. Kwa muda wako, kama una muda wa kutafakari, ukisoma sura ya 36 mstari wa 33 mpaka mstari wake wa 38 kuja kuunganisha na hii sura, kuna kitu Mungu anaongea juu ya urejesho kwa taifa lake. Sasa kwa nini nakusomea sura ya 36? Nakusomea sura ya 36 kwa sababu Inaunganisha na kitu cha msingi sana cha kurejeshwa kwetu, ambacho ni Roho Mtakatifu anapokuwa ametuatamia au amekuja tena kwenye maisha yetu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na kwa sehemu kubwa leo nitazungumza mambo haya na tutaelewa namna gani ambavyo Mungu anaturejesha tena katika ulimwengu wa roho. Nimekuombea, ninaamini Mungu atatembea sana na atatuhudumia sana katika jina la Yesu. Soma kidogo na mimi sura ile ya 37 mstari wa kwanza mpaka wa 4, twende kusoma.
Maneno ya Mungu yanasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akachukua nje katika roho ya Bwana,
Ndiyo. Akanichukua nje katika roho ya Bwana,
akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
akaniweka chini kati ya bonde, nayo imejaa mifupa
Akanipitisha karibu nalo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda,
pande zote. Tazama, ile mifupa ilikuwa mingi kwenye uwanda.
nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Sikia neno mikavu sana, maana yake imekaa kwa muda mrefu sana, si ndio? Alafu akaniambia
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
akamuuliza mwanadamu, mifupa hii inaweza kuishi?
Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe.
Nami nikajibu, Bwana Mungu wangu, wajua wewe. Akaniambia,
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii,
toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie enye mifupa mikavu,
uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Ndiyo, pumzi ndani yenu nanyi unaposikia neno pumzi tu, pumzi yenye kuleta uhai, anamaanisha Roho Mtakatifu. Unanielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa vizuri? Sitaki kutumia lugha nyingi za kisomi, lakini neno hili pumzi ukiliangalia kwa lugha ya asili ambayo imetamkika hapa, inamwakilisha Roho Mtakatifu. Kwa Kiebrania tunaita pneuma. Pneuma ndiyo pumzi ya Mungu. Unanielewa vizuri eh?
Amen.
Na ile pumzi ya Mungu inamwakilisha Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Lakini kumbuka, unaposikia pumzi na Roho Mtakatifu akaja kwa ishara ya pumzi au upepo mkali, kuna jambo linazungumzika hapo, kuna uhai mpya unatengenezwa hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Endelea kusoma.
Mstari wa 6, nami nitatia mishipa juu yenu, nami mtaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Nami nitatia mishipa juu yenu, nitaleta nyama iwe juu yenu, nitakufunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Basi ikatoa unabii kama ilivyoamriwa.
Nikaiambia,
Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mashindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe.
ndio shindo mkuu, mtazamo, temeko la nchi ikasogeleana. Ndio,
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, na nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake.
ndio, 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 ndio.
Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo.
Akanambia, uambie upepo uje.
Mwanadamu, akauambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote, pande za pepo nne, ewe pumzi, ukawapumzie hao waliouawa wapate kuishi.
Ndio, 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 pate kuishi.
Basi ikatabiri kama alivyoamriwa, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Pumzi ikawaingia sawa sawa.
Kisha akawaambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
Ndio. Mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
Na tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka na matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa.
Ndio, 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 ndio.
Basi tabiri, uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu,
Nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka kwenye makaburi yenu, enyi watu wangu,
enyi watu wangu, nami nitawaingizia katika nchi ya Israeli,
nami nitawaingiza katika nchi ya Israeli.
nami mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Mstari wa 14, rudi hapo, kwende hapo.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi nitawekeni katika nchi yenu,
Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawekea katika nchi yenu,
nanyi mtajua ya kuwa mimi.
nanyi mtajua ya kwamba mimi ni Bwana nimeyasema haya.
Amen.
Nisikilize kidogo, jina la Bwana libarikiwe sana.
Naomba andika sentensi hizi mbili tu kwa haraka, kwa ufupi kabisa. Sitaki kukaa sana hapa, nataka niende moja kwa moja kwenye kitu kiini ambacho kinanipeleka hapa. Tunasema habari ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Najua wote tunajua kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, si ndio? Si ndio? Yes. Lakini pamoja na kujua kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, nataka uandike sentensi mbili tu. Sentensi ya kwanza, Roho Mtakatifu ndiye ambaye anadhihirisha ushahidi wa utendaji wa kazi za Mungu waziwazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye ndiye anafunua ushahidi wa utendaji wa kazi za Mungu waziwazi. Unisikilize vizuri kabisa hapo, kwa maana Mungu hawezi kufanya kitu chochote mpaka Roho Mtakatifu awepo mahali hapo kufanya jambo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaposema Roho Mtakatifu yupo, maana yake ndiye anayefunua utendaji wa kazi za Mungu wazi wazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisoma Biblia yote hii, popote ambako Mungu alitaka kufanya kazi, Roho Mtakatifu ndiye ambaye alifika hapo akaatamia. Alipokuwepo ndio kazi ya Mungu ikaanza kufanyika. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe sana. Unanielewa vizuri? Kwa maneno mengine, andika sentensi ya pili. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anahakikisha kusudi lolote la Mungu linatimia katika maisha ya mwanadamu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anahakikisha kusudi lolote la Mungu alilolikusudia kwenye maisha ya mwanadamu linatimia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunapotamka habari ya kurejesha, ili Mungu afanye kazi ya kurejesha, lazima Roho wake awepo kufanya mambo mawili: kudhihirisha nguvu ya uwezeshaji ya kufanya jambo litokee, lakini kulitimiza kusudi lake kamilifu ili litimie katika maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa maneno mengine, tunapomwambia Mungu tunatamani turejeshe, Mungu anasema ndiyo, nitarejesha, lakini ili nirejeshe sasa, ruhusu moyo wako, niachilie Roho wangu ashuke kwenye maisha yako, atembee kwenye maisha yako, atembee kwenye kiroho chako, atembee kwenye mazingira yako. Utaona atakapokuja tayari nguvu zangu za urejesho zitaanza kutokea, tayari makusudi yangu niliyoyakusudia yataanza kutimia katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kwako nataka nikwambie nini jioni ya leo? Kwa nini nasema Roho Mtakatifu tumruhusu ili aturejeshe? Mambo manne nataka utaandika hapo. Ni nini huyu Roho Mtakatifu anapokuja sasa, tunapomruhusu kuja kwetu, anafanya kitu gani? Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu anapokuja kwetu sasa akatujaza tena, jambo la kwanza anafanya kazi ya kuumba upya kila vilivyokufa vikawa hai na vile ambavyo havikuweko vikaweko tena. Kazi yake ya kwanza, anafanya kazi ya kuumba. Anaumba, anakuja na nguvu ya uumbaji, anakuja na nguvu ya uzima, kuumba vitu vikatokea na kutia uhai mpya kwa vitu vilivyokufa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Anapotokea akaja, anaweka uhai, anaweka uumbaji wa vitu ambavyo havikuweko vikawepo tena. Anaweka uhai mpya kwa vitu vilivyokufa vikawa hai tena katika jina la Yesu. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza wa pili, Biblia inasema wakati Mungu anataka kufanya maumbaji, Biblia inasema Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa dunia. Ningekusomea Biblia nzuri ya Kiingereza ingesema vizuri. Anasema na dunia, Biblia Kiswahili imesema ilikuwa utupu, si ndio? Na ukiwa. Lakini Kiingereza inasema and the earth was void, was darkness without shape. Anasema na ile dunia ilikuwa na utupu, maana yake haijabeba kusudi, alafu ilikuwa na Giza totoro, si ndio eh? Alafu ilikuwa imesahaulika, na popote kwenye kusahaulika Roho Mtakatifu anakuja kuatamia ili atengeneze sura inayoeleweka katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Akafika akaatamia. Alipoatamia, Mungu akaanza kutengeneza sura ya dunia. Akasema iwe nuru, ikawa nuru. Akasema uwe mchana, ukawa mchana. Akaanza kutoa kusudi la mchana, akaanza kutoa kusudi la usiku. Usiku ule mwanga mdogo utawale usiku, mwanga mkubwa utawale mchana. Akaanza kutoa kusudi la kila kitu. Akasema dunia hapa miti itatoa, miti itaota, watu watakaa. Kwa nini? Roho Mtakatifu anapokuwepo, mambo ya utendaji ya kimungu yanatokea, uhai unatokea, kusudi linatengenezwa katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka nikuambie wazi kabisa ya kwamba kwenye maombi haya tunapomruhusu Roho Mtakatifu anakuja ndani yetu, anakuja kutuumba upya tena, anakuja kutengeneza mambo ambayo Bwana ameyakusudia yatokee kwenye maisha yako, yakatokea. Haleluya! Anakuja kuweka uhai kwa vitu vilivyokufa vikawa hai tena. Jina la Bwana libarikiwe. Maono Ezekieli, Mungu anamwonyesha, anamwambia Bwana akanichukua katika roho, akanipitisha kwenye bonde, na lile bonde limejaa mifupa mikavu. Ananiambia, hebu niambie mwanadamu. Akaiona ile mifupa iko mikavu, manake imejaa kwa muda mrefu, imekaa imesahaulika kwa muda mrefu. Akamwambia, je, inaweza kuishi? Akamwambia, Bwana wewe unajua. Akamwambia, iambie mifupa hii, Bwana anasema muishi. Akatabiri mifupa kama tunavyotabiri, lakini Mungu akawa anampa mekanizmu ya kutengeneza mifupa iwe hai. Akamwambia, aya, iambie inaposikia neno inaanza kuwa hai. Akamwambia, tabiria upepo, upepo kama ishara ya Roho Mtakatifu, ukaja pande zote ukapulizia, ikawa hai. Akawaambia ni kwamba haya, nyinyi mmesema ya kwamba matumaini yetu yameisha, matumaini yetu yamekatika. Awaambie naenda kufungua makaburi yao na kuwatoa kwenye makaburi, nikawaketisha mahali ambako Bwana ninataka wakae, nami nitatia Roho wangu ndani yao, nao wataishi. Natangaza jioni ya leo, Roho wa Bwana anamwagwa tena katika maisha yako. Kwa kila ambaye yuko tayari kumwachia, atamwagwa, na Roho akimwagwa anatembea kila mahala palipokufa pakawa hai tena katika jina la Yesu. Roho wa Bwana ana uwezo wa kuumba tena kiroho kilichokufa kikainuka tena. Roho wa Bwana anaweza akaumba mambo yote yaliyokufa yakainuka tena katika jina la Yesu aliye hai. Natangaza uhai jioni ya leo, natangaza kuumbwa tena jioni ya leo katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana yako mambo yalikwenda yakawa kama mifupa mikavu. Niko natoa unabii leo ya kwamba hata kama ni huduma, hata kama ni maisha, hata kama ni afya imekaa imekauka, kwa nguvu ya Roho wa Bwana uko uhai unaumbika tena katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ruhusu Roho wa Bwana aatamie. Anapoatamia mahara, kama kulikuwa hakuna umbo, umbo linatokea. Kama kulikuwa hakuna kusudi, kusudi linatokea. Pokea kusudi la Bwana jioni ya leo. Pokea kuumbwa tena, pokea uhai mpya katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Ayubu anaandika kitabu cha Ayubu sura ya 33 na mstari wa 4. Ayubu 33 na mstari wa 4, na ukiweza kuongeza unaweza ukaongeza kitabu cha Zaburi 104 na mstari wa 30. Natamka habari ya kurejeshewa kwake. Msikie Ayubu anaongea nini? Ameshapita mahala watoto wamekufa, amepita mahala mali zimekufa, amepita mahala uzima unatetereka kwa sababu ya magonjwa. Msikie Ayubu 33:4 anasema nini? Anasemaje Ayubu?
Ayubu 33:4. Roho wa Mungu ameniumba na pumzi yake Mwenyezi hunipa uhai.
Anasema Roho wa Mungu ameniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai.
ameniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai.
Ayubu yuko katikati ya hali ya kukaribia kufa, Afya yake imezorota, analiona kaburi lile pale. Kuna kitu anatangaza, anasema japokuwa mwili wangu unaharibika, namuona Roho wa Bwana ananiumba, na pumzi ya Mwenyezi, pumzi, bado anazungumza habari ya Roho Mtakatifu, inanipa uhai. Ruhusu pumzi ya Mwenyezi kupitia Roho wa Bwana aliye hai ikatengeneze uhai katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana akaumbe tena, akaumbe kiroho chako tena, akaumbe kuendelea kwako tena, akaumbe afya yako tena. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema yule Roho aliyemfufua Kristo anakaa ndani yenu. Kama alivyomfufua Kristo, ana uwezo tena wa kufufua miili yetu iliyo katika hali ya kufa katika jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Bwana, pokea uhai katika jina la Yesu, pokea kuumbwa tena kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Ninapokea katika jina la Yesu. Mwache Roho Mtakatifu akuvuvie, mwache Roho Mtakatifu atengeneze uhai, mwache Roho Mtakatifu akupe mwanzo mpya tena. Kwenye maombi haya ni maombi ya mwanzo mpya, na Mungu anasema ninatuma Roho wangu, ataliatamia kanisa, ataliatamia VRT, atatamia wachungaji, atatamia wazee, atatamia idara, atatamia watoto. Yako mambo yaliyokufa yatapewa uhai tena, na viko vitu vipya vitaumbwa katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Pokeeni VRT katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Pokeeni VRT katika jina la Yesu wa majeshi aliye hai. Pokeeni VRT kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Pokea tena VRT katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Bwana akaumbe, Bwana akaweke uhai katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Namba mbili, namba mbili, namba mbili. Kwa nini Roho Mtakatifu? Huyu Roho wa Mungu wetu ndiye atupae nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndiye atupae nguvu, ndiye atupae nguvu. Na kwenye maombi haya ya urejesho, Roho Mtakatifu atakapokuja atazirejesha nguvu katika jina la Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, haya waume vijana watazimia na vijana wataanguka, bali wao wamngojao Mungu wao watapewa nguvu mpya. Bwana asifiwe sana. Moja kati ya makusudi makubwa ya maombi haya ya siku 40 ni kumhitaji Roho Mtakatifu aturudishie nguvu, atuongezee nguvu katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema Matendo 1:8 ya kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu yule Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Roho wa Mungu anaturejeshea nguvu. Haleluya. Anaturejeshea nguvu. Na nataka nikutabirie leo ya kwamba Bwana atakurejeshea nguvu ndani ya moyo wako na ndani ya roho yako katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Anaturejeshea nguvu. Wakati naandika, Mungu akaniambia, waambie watu wangu haya, Roho akisharejesha nguvu yako maeneo haya, watatiwa nguvu ndani yao. Hebu waambie, andika mambo. Jambo la kwanza, watapewa nguvu ya kurudi tena kufanyika kuwa mashahidi wa Mungu katika maisha yao. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe sana. Mungu atakapokuja, atakapotutia nguvu, tutarudi tena kuwa mashahidi waaminifu wa Mungu wetu aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe. Anasema nanyi mtapokea nguvu, alafu mtakuwa mashahidi wangu, mtakuwa mashahidi wangu, mtakuwa mashahidi wangu, mtakuwa mashahidi wangu. Kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 46 mpaka wa 49. Kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 46 mpaka mstari wa 49. Mtakuwa mashahidi wa Mungu wetu aliye hai.
Tutakuwa mashahidi wa Mungu wetu aliye hai. Kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wake wa 46 mpaka 49. Huna haja ya kusoma, andika tena mambo haya. Tutapewa nguvu, jambo la kwanza la kufanyika kuwa mashahidi waaminifu wa Mungu aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe. Namba 2, Mungu anasema nitawapa nguvu ya kusimama imara, ya kusimama imara katika imani dhidi ya vipingamizi juu ya maisha yao. Nitawapa nguvu ya kusimama imara dhidi ya vipingamizi na majaribu mbalimbali katika maisha yao. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 na mstari wake wa Wafilipi sura ya 2 na mstari wake wa 16, na kitabu cha Wafilipi pia sura yake ya 4 mstari wake wa 12 mpaka mstari wa 13, na mstari wa 13 mpaka mstari wa 13. Namba 3, andika ili niyahubiri yote kwa pamoja haya. Nataka uandike, alafu unisikilize vizuri. Namba 3 anasema tafsiri ya nguvu nitakayowapa, nitawapa nguvu ya kuwa na njaa na kiu kwa ajili yangu na ufalme wangu. Nitawapa nguvu ya kuwa na njaa na kuwa na kiu kwa ajili ya ufalme wangu. Nitawapa nguvu ya kuwawezesha kuwa na njaa na kiu kwa ajili ya ufalme wangu. Unaweza ukaandika Matendo ya Mitume sura ya 3 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 2, lakini Matendo ya Mitume tena sura ya 2 na mstari wa 42 mpaka 47. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 2, na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42 na mstari wa 47. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nisikie kidogo nikwambie, mtumishi wa Mungu uliyefika jioni ya leo, moja kati ya vitu vikubwa ambavyo Mungu anavifanya katikati ya maombi haya ni sisi kurejeshewa nguvu. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Sije tu kawa unawaza, baba nifanye kuwa tajiri, biashara yangu ya vitumbua itoke, biashara yangu. No, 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 no. Kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya kwenye maisha yako ndani ya maombi haya. Na jambo kubwa la kwanza, tunarejeshewa, tunarejeshwa uhai, lakini la pili tunatiwa nguvu ya kusimama tena. Na nguvu hii, jambo la kwanza, linatufanya kuwa mashahidi waaminifu wa Mungu aliye hai. Nisikilizeni nikwambie, Mungu huwa anajibu vipaumbele kwenye maombi, na Mungu huwa anafanya vipaumbele kwenye maombi, na kipaumbele kikubwa ni sisi kutiwa nguvu ya kufanywa mashahidi kutoka nje kuwaleta watu kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na hii itaenda kutokea kibinafsi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani umaana wa maombi haya sio wewe kutoka kufika nyumbani na kuanza kuwaambia watu nyumbani kwamba Mungu atanitajirisha peke yake. Hapana. Utajiri ni uthibitisho wa kwamba Bwana yuko pamoja na wewe, lakini utatoka ukawaambia nje ya kwamba nina Mungu aliye hai anayeweza badilisha maisha, anayeweza kufanya upya maisha ya watu, anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Huyo amenifanya kuwa shahidi mwaminifu. Kweni, njoeni watu wote makabila yote mumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nataka nikwambie moja kati ya hitaji muhimu la kurejeshewa ni kurejeshewa hamu na kiu ya kuwafuata watu, wa kuwaambia watu waje kwa Yesu katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Mungu anatafuta watumishi, Mungu anawatafuta watu, na wale watu ni wewe. Baada ya kuwekwa wakfu ndani ya maombi haya, unatoka na nguvu ya kuwaleta watu kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Unanielewa? Unanielewa? Tutalijaza kanisa katika jina la Yesu. Tutapindua mtaa kwa jina la Bwana. Tutaipindua Makongo juu katika jina la Yesu. Haleluya. Mnapoomba urejesho, Bwana anakuja anatutia nguvu. Nami nawaombea wanawake, nawaombea wanaume, pokeeni nguvu wa kufanyika mashahidi wa Yesu aliye hai. Nendeni mkapeleke injili baada ya maombi haya. Toka kama mbweha waliofungwa mikia yao moto, wanaingia kwenye mashamba ya Wafilisti katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Moja kati ya njia ambayo Mungu ataitumia kubadilisha familia yako ni injili. Unasikia? Unasikia? Unasikia?
Najua tumekuwa tuna maombi ya kupiga madhabahu za familia, tunapiga madhabahu ya familia. Sikiliza, Mungu anasema hivi, Elia akasema leo, iteni manabii wote na madhabahu jengeni, waiteni miungu, wataje majina yao, waiteni miungu, waite kama Mungu wao ni wa kweli. Manabii 450 wa Baali na wengine kadhaa wa miungu mingine wakaita Mungu akuitika. Lakini Daudi, Elia akasema, na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Bwana na watu wote wakujua wewe ni Bwana. Mungu anashuka kwa moto. Moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vitaangamiza madhabahu za familia yenu ni injili na jina la Bwana kutamkwa kwenye madhabahu ya familia yenu katika jina la Bwana majeshi ya toka ukiwa mtu mwingine, peleka injili ikawabadilishe watu, waambie Yesu anaokoa na utatoka na upako. Mwambie babu Yesu anaokoa. Babu akiokoka madhabahu ya familia inabadilika. Bibi akiokoka madhabahu ya familia inabadilika. Shangazi akiokoka madhabahu ya familia inabadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Natangaza roho ya wokovu, natangaza nguvu ya injili ndani ya kanisa hili katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Pokea, pokea, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie. Maana ni uweza wa Mungu unaopindua madhabahu za kila namna. Biblia inasema Paulo akiwa na Roho Mtakatifu akaenda Athene, akakutana na madhabahu wameandika kwa Mungu asiyejulikana, mji wa kuabudu miungu isiyo kawaida. Akawaambia, nimewaletea yule Mungu msiyemjua, anaitwa Yesu aliye hai, anaitwa Yesu aliye hai. Wengi wakabadilika, wakafika mara wakasema, hawa watu waliopindua ulimwengu wamefika mpaka huko nako. Kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai, ninawapeni dawa ya kuharibu madhabahu za kipepo, ni injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunapoitamka injili, nuru inaingia. Tunapoitamka injili, uzima unaingia. Tunapoitamka injili, madhabahu za Dagoni zote zinasujudu kwa Mungu aliye hai. Na ndio maana Bwana ameniambia, kawaambie watu wangu, nitawarudishia nguvu, nitawarudishia nguvu. Wataenda kuhubiri, wataenda kusema habari zangu, nami nitaponya na kuokoa katika jina la Yesu aliye hai. VRT haleluya, VRT haleluya, VRT haleluya. Utatoka kama mbweha aliyefungwa nguvu ya injili, ikapinduke madhabahu ya familia, ikapinduke madhabahu ya ukoo, ikapinduke madhabahu ya taifa, ikapinduke madhabahu ya Tanzania kwa nguvu ya injili katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Injili ikiingia, giza linaondoka. Injili ikiingia, mapepo yanakimbia. Na wewe ndio balozi mwaminifu wa nguvu ya Mungu aliye hai, kwa nguvu ya injili iliyowekwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Namba 2, Roho Mtakatifu ananiambia nitawapa nguvu. Umeshaandika, unisikie tu. Anasema nitawapa nguvu ya kusimama imara na kusimama dhidi ya vipingamizi, dhidi ya mateso katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Nisikie kidogo. Yesu akatoka kubatizwa. Alipotoka kubatizwa, kitabu cha Luka sura ya 4, Biblia inasema Roho Mtakatifu akamuongoza kwenye maombi, akaenda naye siku 40 hali anywi, halafu huku anamtia nguvu. Alipotoka akakutana na majaribu. Yaani jambo la kwanza tulipotoka akakutana na majaribu. Haleluya. Ngoja nikwambie kidogo. Inawezekana ukimaliza maombi ya siku 40 haya, ukafika nyumbani ndio ukakuta mambo yanageuka kuwa mabaya zaidi. Sikutabiri, lakini huwa inakuaga hivi. Kwani umeshatibua ngome za adui, umeshatibua nguvu za giza. Kwa hiyo shetani huwa anatapatapa, umenielewa? Huwa anatapatapa, anatapatapa kutafuta ni wapi atushike, lakini ameshindwa katika jina la Yesu. Ameshindwa kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Lakini nini Mungu anafanya? Nini Mungu anafanya? Anaimarisha mtu wetu wa ndani.
Anatuimarisha kutoka ndani. Tunatoka kama mashahidi waaminifu wa Mungu aliye hai, ambao hatutazuiwa na majaribu, hatutazuiwa na shida. Tutasimama imara katikati ya mateso, tutasimama na Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unaniuliza mchungaji, mbona anasema tunabarikiwa, tunarejeshewa? Nafikiri haya mateso yamefika mwisho. Nataka nikwambie, mateso ya shetani yatafika mwisho. Mateso ya adui hayana shida dhidi ya maisha yako. Hayo tumesha yapiga, hayana nafasi katika jina la Yesu. Lakini nataka nikwambie kuna vipindi ambavyo Mungu huwa anatupitisha kwenye maisha ili atufundishe, ili atuandae kwa mambo makubwa mbele. Nimetamka habari ya watu kuinuliwa hapa. Huwezi kuinuliwa bila maandalizi hapa. Ameongea hapa mkurugenzi wangu na mwangalizi wangu, akasema ili kuinuliwa lazima kupita kwenye kunyenyekea. Yako maeneo Mungu anatupitisha kutuchonga tabia, anatupitisha ili kumjua yeye tena zaidi, anatupitisha ili kutuandaa na mambo bora yajayo. Ungeweza muhubiria Yusufu leo, ukamwambia Yusufu, Bwana amekuonyesha utakuwa mtu mkubwa, utainuliwa juu sana. Lakini njia ya kuinuliwa ilimgharimu miaka 12 ya kutupwa kwenye shimo. Akatoka akaenda kuuzwa kwa Potifa. Alipotoka kwa Potifa akaenda gerezani miaka 12 amekaa gerezani. Kumbe Mungu anamuandaa ndani ya gereza, ndani ya gereza Bwana anamuandaa kuleta majawabu ndani ya nchi, anamuandaa namna ya kupanga chakula, anamuandaa namna ya kufanya mambo vizuri, na baada ya muda Bwana akamtoa. Nataka nikwambie, tunataka kuinuliwa, tunataka kurejeshewa. Yako mambo Mungu atafanya, atakutia nguvu katika jina la Yesu, kwa sababu iko njia utapitia, nyingine ni ya kukuandaa, nyingine ni ya kukutengeneza, nyingine ni ya kukuandalia ushuhuda mbele ya safari. Bwana anachofanya ni kukutia nguvu za Roho katika jina la Yesu. Pamoja na mambo yote utakayokabiliana nayo, hakuna atakayerudi nyuma hata mmoja. Tutasimama na Bwana, tutamtazama na Bwana, tutazitazama ahadi zake, tutaendelea mbele katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Pokea nguvu ya kusimama katika jina la Yesu aliye hai. Pokea nguvu ya kusimama kwa jina la Bwana majeshi aliye hai. Hautaanguka kwa kawaida. Bwana atakuinua tena, utasimama, utasimama imara katika jina la Yesu. Pokea kusimama imara, pokea kusimama na Yesu aliye hai katikati ya mapito, katikati ya kumngoja Bwana. Nataka nitangaze leo, ziko baraka utazingoja, ziko baraka utazisubiri, hazitatokea kwa mara moja. Mungu anamwambia Musa, anamwambia Joshua, unapowapa watu wangu hii nchi, usiwape yote kwa mara moja, wape kidogo kidogo, ili kwamba wanapokaribia kuongezeka nguvu ndio wataimiliki yote. Nikashangaa, nikamuuliza Mungu kwa nini? Akaniambia, sikia, yako maeneo ambayo kwa nguvu ulionayo hauwezi kuyastahimili. Kuna watu nimewaruhusu wanakushikia ili uongezeke nguvu, ili uongezeke nguvu, ili uongezeke nguvu. Akanifundisha, akanambia, baraka zangu nyingine nimeziandaa ni za kuzisubiria. Utasubiri mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, maana sio kila baraka ni ya kwako. Ziko baraka kubwa Mungu ameziandaa kwa ajili ya maisha yako, na baraka kubwa zinasubiriwa, na nguvu ya kusubiri inatoka kwa Roho wa Bwana aliye hai, na nguvu ya kusubiri inatoka kwa Roho wa Mungu wetu aliye hai. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Nisikie kidogo. Nilipomaliza chuo kikuu, nakumbuka nilipomaliza chuo kikuu watu wakaanza kunitupia maneno, wakanitupia maneno. Mimi nilichelewa kupata kazi kidogo, wazee wangu wanajua hao, nilichelewa kupata kazi kidogo. Na mama yangu akaniuliza siku moja, wewe bwana umeokoka toka zamani, kwa nini Mungu wako hakutokei? Waangalie rafiki zako mbona wamebarikiwa, waangalie rafiki zako mbona wameinuliwa. Siku moja nikajua kwamba inawezekana anachokisema huyu mama ni kweli. Nikainuka nikalia. Nilipolia Mungu akaniambia, inuka wewe, hebu soma andiko hili, mbona maneno yenu Yamekuwa magumu dhidi yangu? Mbona mawazo yenu yamekuwa, mmesema wenye dhambi ndio wanafanikiwa, wenye kiburi ndio wanafanikiwa. Anasema mtakuja wakati mtapambanua wanaonicha na wasionicha, na wale ambao wananitumaini na wasionitumaini. Nikasimama nikasema nakushukuru Mungu. Mungu akanifundisha, akaniambia, sikia, njia yako nimeiamuru mimi, baraka zako hazifanani na fulani, baraka zako ni hatua kwa hatua. Kuna mambo nataka usubiri kwanza mwanangu. Nikasema Bwana unasemaje? Mungu akaniambia rudi shule. Nikarudi shule, nikachukua fomu zangu, nikaingia pale chuo kikuu. Kumbe nilikuwa naandaliwa kwa kazi fulani na nisubiri hapa mbele. Nikasoma chuo, siku namaliza pale masters yangu, namaliza hivyo napigiwa simu, bwana hebu njoo, kuna kazi na kusubiri hapa. Kumbe hata ile kazi na yenyewe ni njia ya kupita. Nilipofanya ile kazi ndani ya mwaka mmoja, akaja mtu mmoja kutoka nje akaniambia tunahitaji mtu ambaye kwanza na masters, alafu amekaa na watu wa USAID, amekaa kwa miaka 5. Kaambia mimi na cheti changu hichi hapa. Wakaangalia cheti, wakaniambia njoo kwenye interview. Nikapewa kazi. Hata nilipoambiwa mshahara wao nilijua ya kwamba Yesu ananiua au la. Unanielewa? Ndio maana sikuwasumbua wazee hawa kwenye kujenga Kasifeta, tulikopa hela ya mama na ile hela ilitakiwa kulipwa, lakini sikuwasumbua hawa. Mungu alikuwa na njia yake. Nisikilize, nilisubiri nikapitishwa njia. Baada ya kupita kwenye ile njia nikaenda mahala, wakati kumbe Mungu anataka kuna sifa niipate kwanza, ndio kitu fulani kinatokea. Wakati ule wa kusubiri, maneno mabaya yanasemwa, vitu vibaya vinasemwa. Roho Mtakatifu ananiimarisha kutoka ndani, ananiambia mwanangu, mimi ni mwaminifu, niangalie kwenye ahadi zangu, sijawahi kusema uongo, ninachokisema lazima kitatimia. Haleluya! Bwana akanitia nguvu, nikasimama nikasubiri. Wakati namaliza shule tu, kazi hii hapa, napigiwa simu tena, kazi maalum ya kunikutanisha na mtu maalum aliyenipeleka kwenye shirika la Kimarekani, mpaka naanza na kwenda kufanya kule. Wote walionitangulia nikawapita mbali sana. Bwana akanibariki sana, akanifundisha Mungu akanambia, hata kama mnaongea habari ya kubarikiwa, ninabariki awamu kwa awamu, nina njia ya mtu kutembea naye. Yako mambo nitamfundisha, kuna maeneo atanisubiri. Ile nguvu ya kusubiri ndio tunapewa na Roho wa Bwana aliye hai. Na watabiria, sioni aliye masikini hapa, naona watu waliobarikiwa ndani ya mpango wa Mungu aliye hai, lakini nawaona watu ambao wanamsubiri Mungu kwa majira yake, kwa miujiza aliyoiandaa mbele yako katika jina la Yesu aliye hai. Wakati wa kusubiri, pokea nguvu, usichoke katika jina la Yesu aliye hai. Pokea nguvu, usichoke. Ndio maana Biblia inasema wale wamngojao Bwana watapewa nguvu mpya, watakimbia, watapaa juu kwa mbawa za tai, watakimbia hawatachoka, watatembea wala hawatazimia. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ndiyo nguvu yao. Pokea nguvu tena jioni ya leo katika jina la Yesu. Maombi yako yaunganishwe na Roho wa Bwana atakayeimarisha moyo wako. Pokea nguvu, pokea nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Bado wakati wa kusubiri, tutasema Bwana ni mwema. Bado wakati wa kusubiri, hatutaacha ibada. Bado wakati wa kusubiri, hatutaacha kumpenda Mungu aliye hai. Bado wakati wa kusubiri, tutatembea na Mungu kwa viwango katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Kutimia kwa kusudi, kutimia kwa maono, kutimia kwa hatima. Kusudi ulilolibeba halifanani na mtu mwingine. Siku moja mbwa akaenda kwa tembo, akawa amemwatamia tembo. Mbwa akapokea ujauzito, akazaa ndani ya miezi siku 62 akazaa. Tembo bado ana mimba imekaa miezi 22, tembo ndio anazaa mimba. Akazaa mara ya kwanza, akarudi akaambia, mbona ndugu yangu bado una mimba? Akaambia, haya wewe subiri, ngoja tuone. Mbwa akazaa vitoto 12, akaenda tena miezi miwili akazaa vitoto 12, akaenda tena akazaa. Aliporudi tembo akamwambia, sikia, mimi sijabeba mbwa, nimebeba tembo.
Wewe umezaa watoto 36, hakuna anayejua. Siku nikishusha mtoto wangu, ardhi yote inajua kwamba kuna tembo amezaa. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie, maono makubwa yana njia kubwa ya maandalizi. Hatima kubwa ina njia kubwa ya maandalizi, na katikati ya njia hii Bwana akakuinua tena, Bwana akakuimarisha katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Acha kulia, acha kumuuliza Mungu maswali. Bwana anaijua njia yako. Wakati Daudi, Biblia inasema wakati Ayubu amefika mahala amechanganyikiwa, wengi watesi wanamsema, akasema najua jambo moja, Mungu anajua njia ninayoiendea, anajua njia ninayoiendea, maana mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama na kuniinua. Baada ya mateso, Bwana akarejesha uteka wa Ayubu. Ayubu 42:10, Bwana akamrejeshea heshima, akamrejeshea baraka, akamrejeshea kuinuliwa tena. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Mungu wa Ayubu ndiye Mungu wako. Kama alivyomtokea Ayubu atakutokea, lakini pokea nguvu katika jina la Yesu. Receive power. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Maombi haya yakainue giant wa kiroho. Maombi haya yakainue giant wa kiroho. Maombi haya yakainue mtu asiyetikisika kiroho. Maombi haya yakainue mtu ambaye atasimama kwenye majaribu, asitikisike, asitikisike katika jina la Yesu aliye hai. Rabashakatoya nama riana makatoya rikana makatoya rabai rana makaya na masha rikana makoto ya rabai. Pokea nguvu ya kuendelea, pokea nguvu ya kuendelea katika jina la Yesu aliye hai. Haya, wakati tunasubiri tunapewa nguvu ya kuendelea. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu anatutia nguvu inayotusukuma kwa Bwana. Anaongeza kiu ya kumpenda Bwana, anaongeza kiu ya kuambatana na Mungu aliye hai. Haya, nawaambia wapendwa, chukua yote, usiniondolee kiu ya Mungu ndani ya moyo wangu. Chukua yote, usiniondolee kiu ya Mungu ndani yangu. Na ndio maana Roho Mtakatifu anapotutia nguvu tunaendelea. Upande mwingine anatuimarisha, anatujengea kiu ya kumpenda Bwana, anatujengea kiu ya kumtaka Mungu na nguvu zake. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kama kuna jambo kubwa unaweza ukaomba hata ukaacha mengine, kumwambia Bwana, kiu yako isiondoke ndani ya moyo wangu. Nipe kiu ya kukupenda, nipe kiu ya kukutafuta, nipe kiu ya kutafuta mapenzi yako, nikupende wewe na mapenzi yako. Kwa nini? Kwa sababu najua nikimpenda Bwana, niking'ang'ana na madhabahu, baraka zangu zinatoka kwake, uzima wangu unatoka kwake, nguvu yangu inatoka kwake. Na ndio maana nitaomba, na ndio maana nitafunga. Kwa nini? Kwa sababu ya kiu iliyoko ndani yangu. Roho wa Bwana anatengeneza kiu. Kwenye maombi haya na kuombea, pokea kiu mpya ya kumpenda Mungu aliye hai. Pokea njaa mpya ya kumpenda Mungu aliye hai. Njaa ambayo Daudi alifika mahala akasema, japokuwa nimefukuzwa kwenye ufalme, niko kwenye mapango, sikumbuki heshima, sikumbuki heshima, nakumbuka vile nilivyokuwa naenda nyumbani mwa Bwana, nikiongoza kusanyiko nyumbani mwa Bwana. Anamkumbuka Mungu katikati ya shida, katikati ya kutupwa. Pokea kiu ya Mungu aliye hai. Pokea kiu ya Bwana aliye hai. Pokea njaa ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu aliye hai. Unahitaji hivyo kuliko fedha, unahitaji hivyo kuliko mali, unahitaji hivyo kuliko utajiri. Kiu ya Mungu ikiongezeka ndani yako, Bwana atakushibisha mema. Anasema heri wenye njaa, heri wenye kiu, maana hao watashibishwa. Na Daudi anaandika Zaburi ya 63, anasema, e Bwana, nafsi yangu inakuonea kiu, Nafsi yangu inakuonea njaa kama mtu aliyoko jangwani, kwenye jangwa kame lisilo na maji. Ninakuonea kiu Bwana, ninakuonea kiu. Nitaamka asubuhi na mapema kuja nyumbani kwako ili nikutafute. Anaongea mambo ya ajabu, anasema maana nyumbani kwako ninauona uzuri wako, ninaona kutembea kwako, ninaona neema yako. Anasema sitaishia ibadani, nitakaporudi nyumbani, nitakapolala Bwana nitakutafakari, maana wewe ndio kila kitu juu ya maisha yangu. Natangaza katika jina la Yesu aliye hai, kiu ya Bwana itakufanya uombe bila kuchoka. Kiu ya Bwana itakufanya ufanye ibada kila mahala. Kiu ya Mungu ndani yako itakufanya kuyatafuta mapenzi ya Mungu kila inapoitwa leo, katika jina la Yesu aliye hai. Pokea, pokea tena, pokea tena, pokea tena, pokea tena. Moja kati ya muujiza mkubwa ninamwomba Bwana kwenye maombi haya ni kurejesha nguvu kubwa ya kiu yake ndani yako, ni kurejesha nguvu kubwa ya njaa ya Mungu aliye hai. Utamtaka mchana, utamtaka asubuhi, utamtaka jioni. Hatutaishia kwenye maombi ya 40. Utafunga ya kwako, utaongeza 100, utaongeza 200, utaongeza tena. Kwa nini una kiu na Mungu aliye hai? Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Rakatoya yana mama maraka, mitume wakapewa kiu na Bwana aliye hai, wamepewa ujasiri, wamepewa kiu. Kila wanapokuja wanasimama na Mungu aliye hai. Biblia inasema wakamtafuta Bwana mchana, wakamtafuta usiku, wakamtafuta jioni, wakakaa wakati wote wakitunza ibada. Kiu itakufanya ibada, kiu itakufanya kuomba, kiu itakufanya kuyafanya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Utajiri mkubwa na utangaza jioni ya leo ni kiu ya Mungu ndani yako, ni kiu ya Mungu ndani yako, ni kiu ya Mungu ndani yako, ni kiu ya Mungu ndani yako. Pokea katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Jambo la mwisho andika, jambo la mwisho andika. Nataka nikamwombe Bwana na mambo haya yatarejea ndani ya maisha yako. Roho Mtakatifu akija atarejesha karama, atarejesha vipawa vilivyokufa. Jina la Yesu libarikiwe. Atarejesha karama, atarejesha vipawa vilivyokufa. Nataka nikwambie leo, utapokea karama zako, utapokea vipawa, utapokea nguvu ya rohoni. Karama zilizokufa zitafufuka tena, karama zilizodumaa zitapewa uhai mpya. Huo ndio utajiri mkubwa ndani ya kanisa la Mungu wetu aliye hai. Nataka niombe na wewe sasa, nataka niombe na wewe sasa. Mungu akaniambia, kawaambie wanangu ya kwamba naposema urejesho ni wakati nitamwaga roho wangu, ni wakati nitashuka kwenye maisha yao, ni wakati nitawajaza nguvu zangu, ni wakati nitawajaza, nitawamiminia tena. Na Biblia inasema ya kwamba Roho wa Bwana anatolewa pasipo kipimo. Kama ulijaa jana, hatuhitaji roho wa jana, nataja roho wa leo, tunamtaka roho wa leo. Na ndio maana mitume baada ya kujaa siku ya Pentekoste wakaomba tena, wakajaa tena, wakaomba tena, wakajaa tena, wakaomba tena, wakajaa tena. Namwambia Bwana, tunakutaka tena. Watu wa VRT jioni ya leo tunakutaka tena, wewe uliye uhai wetu, wewe uliye muumbaji, wewe utiaye nguvu, wewe urejeshaye, wewe uinuaye, tunakuitaka tena katika jina la Bwana. Na kila mwenye kiu natangaza jioni ya leo, na kila mwenye kiu natangaza jioni ya leo, na kila mwenye kiu natangaza jioni ya leo, na kila mwenye kiu. Biblia inasema Yesu akawaambia kila mwenye kiu aje kwangu, atatoka ndani yake mito ya maji aliyo hai. Na Biblia inasema ya kwamba alikuwa anaongea habari ya Roho Mtakatifu. Natamani jioni ya leo mtu mmoja mwenye kiu Anamwambia Bwana, niko hapa, ninamhitaji yule Roho wa kweli, ninamhitaji ayajaze maisha yangu, ninahitaji, kuna vitu nataka viumbwe ndani ya maisha yangu, kuna vitu vimekufa, nataka uhai mpya, kuna vitu vimelegea, nataka kuimarishwa tena, nataka Roho Mtakatifu unipake tena, unifurikishe tena katika jina la Yesu. Nakwambia tena jioni ya leo, Roho yuko hapa. Jioni ya leo Roho yuko hapa. Aliyetembea wakati wa mifupa mikavu yuko hapa. Aliyetembea kwenye lile bonde la mifupa mikavu yuko hapa tena. VRT, ninamtangaza Roho wa Baba, ninamtangaza Roho wa uhai, ninamtangaza Roho wa uzima, ninamtangaza Roho wa nguvu, ninamtangaza Roho wa Injili, ninamtangaza Roho wa kiu mpya, ninamtangaza Roho anayetuimarisha. Pokea katika jina la Yesu, pokea kwa jina la Bwana wa majeshi. Receive it in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunamtaka Roho wa Bwana, tunakutaka Roho wa Bwana, tunakutaka Roho wa Baba, tunakutaka Roho wa Baba, tunakutaka Roho wa Baba, wewe uliye nguvu yetu, wewe uliye uzima wetu, wewe uliye sababu ya kuendelea kwetu, tunakutaka, tunakutaka. Inua mikono yako juu. Arama shatayana rakana mashatori bakaya riana makando riabashatara rakando riabashetana maya rikana makarobo shetanaya rana makato riabaya riamanda rabakatara riamama marabakato rakatoria mashata ramando riabashaka. Bwana akamwambia Ezekieli, nenda tena kapime dhiraa 1000 ukaone mto mkubwa usiovukika, na kila mahala ambako mto ule ulipita ulileta uhai, pasipo na uhai ulitia nguvu, pasipo na nguvu ulifufua vitu vilivyokufa. Akamwambia, na kwa maji hayo hayo nitatia uzima katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akamwambia Ayubu, na kwa sauti na kwa harufu ya maji mche uliokatwa utachipuka tena, na kwa sauti na kwa harufu ya maji mche uliokatwa utachipuka tena, utachipuka tena. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo ni jioni ya kuchipuka. Jioni ya leo ni jioni ya ujazo. Jioni ya leo ni jioni ya kuchipuka. Hebu inua mikono yako, njoo kwenye madhabahu. Watu wote njoo kwenye madhabahu, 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 njoo kwenye madhabahu. Inua mikono yako juu. Nguvu za Mungu ziko hapa. Leo tunahitaji kujaa tena. Leo tunahitaji kujaa tena. Leo tunahitaji kufurika tena. Leo tunahitaji uweza tena. Leo tunahitaji nguvu tena. Rama mama na makatoya rakana makondoria bashaka riamana makata rana makoria bashandoria ba riama mama mama na makata yeta yana makaya. Mwambie Roho Mtakatifu, niko hapa. Mwambie Roho Mtakatifu, niko hapa. Paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako. Mwambie Roho Mtakatifu, niko hapa, niko hapa, ninaomba, ninakuruhusu Roho wa urejesho nijaze tena, ninakuruhusu Roho wa urejesho, tembelea roho yangu, tembelea nafsi yangu, tembelea mwili wangu, tembelea maisha yangu, tembelea hatima yangu. Ninakuruhusu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Tayari, tayari ninaona uweza na uwepo wake umeshuka tayari. Biblia inasema ukawatokea upepo uvumao kasi ukawafunika, na uona upepo, zikatokea ndimi moto uliowakalia juu yao. Pokea Jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Araba ya kata, anza kupokea. Hata kama ulikuwa hujajazwa, leo unajazwa. Ulikuwa umejaa, leo unafurika, leo unafurika, leo unafurika, leo unafurika katika jina la Yesu. Yaraba ya kata, rana makaya, yeta ya makaya, rana makata, riana makaya. Pokea, pokea tena, pokea katika jina la Yesu. Yarararara, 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 yarabashaka. Roho wa uhai, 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 roho wa uhai. Shuka tena, roho wa uhai, roho wa uhai, roho wa mafuriko, shuka tena katika jina la Yesu. Rabashataya, riarabababayaka, ranamakota, rianamakaya, yanamakata, yamaroboshaka, yanamakata. Pokea, pokea wanangu, pokea katika jina la Yesu. Hautaweza peke yako, hautaweza peke yako, hautaweza peke yako, hautaweza peke yako katika jina la Yesu. Hautaweza mwenyewe kwa jina la Bwana wa majeshi ya Bararabaka, Barabarabaya, Yarabayakata, Yenanamakaya, Yanamakoya, Yanamakaya, Yanamayaka, Yarabashaka, Karabayaka, Yanamakata, Yanarabaka, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Receive in the name of Jesus. Wewe roho wa uzima, roho uletaye kiu, roho uletaye kiu, roho uletaye nguvu, roho uletaye nguvu, pokea katika jina la Yesu. Receive, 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 receive. Omba, jiachie katika jina la Yesu. Omba, jiachie kwa jina la Bwana wa majeshi ya Yena makata, ria baba baba, ria na mana, ria na mana maka, ria na mana maka, ria na maka, rabashata, rakatayara, rakatayara, ria na maka. Pokea katika jina la Yesu. Yarakaraya, yarara, ramatoya, ranawakata. Naiona mianzo mipya, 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 naiona mianzo mipya kwa jina la Yesu. Wewe kifungo, haya achia katika jina la Yesu wa Nazareti. Achia, achia, haya achia kwa jina la Yesu wa Nazareti. Achia, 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 achia katika jina la Yesu aliye hai. Karabaya kata, riamarabaka, yarabababayaka, rianamayanda, rianamakara, yandarabaka, riarababaraka, raparabaka, riabarababaraka, rianabarabaka, riarabaraba, riarababara, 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 yanoriabasha katika jina la Yesu. Ayata yakata.